Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi anapotajwa kwetu sisi, tunatakiwa tunapolisikia jina la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tunatakiwa tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na yoyote ambaye atakuwa amemsikia Mtume akitajwa alafu asimswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mujibu wa maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu huyo amepata hasara. Maana yake anapoondoka duniani anakwenda kuukabili moto wa Jahannam. Mimi na wewe tunatakiwa tuwe na sifa ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hata Allah jalla fi ula huwa anamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika ya Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia Mtume Muhammad. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mulioamini, sallu alayhi wasallimu taslima. Amri inakuja kutoka kwa Allah jalla fi ula, tumswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kumtolea salamu. Kwa hiyo faida ya kwanza ambayo inapatikana kwenye hadithi hii ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tunaposikia jina lake linatajwa.